Uwepo wa madini ya phosphate katika mgodi wa Minjingu uliopelekea kuwepo kwa kiwanda cha Minjingu kinachozalisha mbolea umeleta tija kubwa kwa jamii na taifa kwa ujumla.
Mgodi huu unachangia pakubwa sana katika mapato ya mkoa wetu. Kwa mfano, katika mwaka wa fedha uliopita ambapo ulichangia zaidi ya asilimia 45 ya maduhuli yote ambayo yalikuwa kukusanya katika mkoa wetu wa kimadini. Na vivyo hivyo katika mwaka huu asilimia zake za makusanyo ni asilimia 45 na kuendelea. Kwa hiyo mgodi wa Minjingu unafanya kazi kubwa, pamoja na kwamba unachangia katika mapato ya serikali, lakini pia unachangia katika huduma za jamii, kwa maana ya huduma za maendeleo ya jamii. Jamii inayozunguka maeneo haya, vijiji vya Minjingu vinapata faida kubwa kutokana na mgodi huu wa Minjingu. Lakini pia unazalisha bidhaa ambazo madini yanayochimbwa hapa inakwenda kiwandani, na kwamba inapokwenda kiwandani inatengeneza mbolea za aina mbalimbali ambazo inakwenda kusaidia wananchi, wakulima wa nchi hii kuzalisha mazao mbalimbali. Lakini zaidi sana bidhaa zinazotokana na kiwanda hiki zinasafirishwa mpaka nje ya mipaka ya nchi yetu.
Kiwanda kinatoa ajira mbalimbali, na katika ajira hizo asilimia 99 ni wazawa ambao ni wa Tanzania na asilimia 1 ni wageni kutoka nje. Waajiriwa wengi katika kiwanda hichi ni vijana, na tumenufaika kiukweli na ajira katika kiwanda hichi. Tumeendesha maisha yetu, shughuli zetu nyingine pia zinaendelea ni kutokana na kampuni hii.
Na huu ni utekelezaji wa azma ya serikali ya kuhakikisha kuwa sekta ya madini nchini pamoja na kuongeza pato la taifa, lakini pia inawanufaisha moja kwa moja wanajamii katika maeneo yao.
Tupo kwenye tenki ambalo limejengwa na wenzetu wa kiwanda cha Minjingu, na mradi huu ulikuwa unategemea maji yanayotoka kwenye kijiji cha Mswakini, ambako pia kule kuna mashine iliyokuwa inapampa maji kuleta hapa, na miundombinu hiyo ilitengenezwa na kiwanda kwa ajili ya kusogeza huduma kwa wananchi, ikiwa ni pamoja na kupeana zamu wakati wa kupata maji haya. Wananchi wa eneo hili hapo mwanzo kulikuwa na changamoto sana ya maji. Kwa hiyo wenzetu wa kiwanda waliona fursa ya kuwa na kisima na kuweka pampu kwa gharama zao na kusimamia hiyo miradi kwa ajili ya kuleta maji mpaka kwenye eneo hili.